Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Habari za michezo zilizo hapa ni upande wa ligi kuu Tanzania bara ni kwamba timu nyingi zimeendelea kufanya usajili kumalisha vikosi vyake. Kumbuka kwamba dirisha la usajili siku ya jana ya Julai 31 ndio ilikuwa siku ya kufunga dirisha. Timu nyingi zimemalizia kwa kufanya usajili mkubwa kuimarisha vikosi vyake kwa msimu huu wa 2019 2020. Kumbuka siku ya jana timu ya Yanga Sports Club nao walishusha kifaa kingine kutokea DRC Congo, lakini bado pia na timu ya Simba Sports Club nao walishusha kiungo hatari zaidi, lakini aliyekuwa akitokea timu za hapa hapa Tanzania katika timu ya Iringa, timu ya Lipuli FC. Kabla ya kuelekea kuchambua habari zingine za michezo, tutaanza tuangalie vikosi ambavyo vimeshasajiliwa hadi nao katika timu kubwa, nikimaanisha timu ya Simba na Yanga. Lakini bado pia tutaangalia na habari nyingine za usajili za nje ya Tanzania. Timu nyingi kule kwenye ligi za EPL, La Liga, lakini bado pia na kwingineko na zenyewe zimeendelea kufanya usajili kukamilisha vikosi vyao kwa msimu huu wa 2019 2020. Leo hii ni High Extra Sports, dawati la michezo tukikusanyia habari za michezo za ndani na nje ya Tanzania. Dakika 10 tukiwa tumeweka michezo mbalimbali. Tutaanza na magazeti yaliyotikisa siku ya leo asubuhi yakizungumzia timu ya Yanga Sports Club lakini pia na timu ya Simba Sports Club kwenye full page ya magazeti hayo. Sasa tukianza na habari za magazeti, lakini bado pia tutafuatia habari zingine za usajili. Tutaanza na gazeti la Sports Extra. Habari picha kwenye gazeti la Sports Extra inasema kwamba huyu mtu ni balaa, wakiwa wanamaanisha yule mchezaji ambaye amesajiliwa na timu ya Yanga Sports Club siku ya jana kutokea DRC Congo. Naendelea na habari hiyo, wanasema Zahera kwa rekodi zake Lupopo Makambo anasubiri kufanya mavitu yake Jumapili Taifa, wakimaanisha mchezaji huyo aliyesajiliwa na timu ya Yanga Sports Club. Lakini pia nikiendelea na habari katika gazeti hilo la Sports Extra, wanasema Kagere tumerudi, waleteni hao Yanga. Kisa Kapombe, Simba yashusha beki mkali wa mipira iliyokufa, Lukaku out, Dybala in. Lakini pia hiyo ni katika gazeti hilo hilo la Sports Extra, wanasema mapokezi ya Yanga kuanzia Kibaha, habari kama inavyosema hivyo. Lakini bado pia nikielekea katika gazeti lingine la michezo, wanasema Ndama amng'oa Kindoki Yanga, mechi ya kirafiki Agasti 4, Yanga vs Kariobangi Sharks, majira ya saa 10 jioni. Wanasema Simba ya tua na Mkwala, walamba dili la mkwanja mrefu, Shamte arejeshwa, dili la Dybala Lukaku fresh, filamu ya Dante akigomea timu ya Yanga Sports Club, Zahera aukubali mziki amwaga mamilioni. Nikielekea gazeti lingine ni gazeti la michezo, wanasema Simba next level, Lukaku hana jipya Inter, Msimbazi walamba dili la milioni 600. Yule Kane wanasema makipa jipangeni, watua kwa kishindo, Aussems aipiga mkwala, jezi mpya za tua moja kuuzwa 120,000, Zahera kwa striker huyu watakoma tu. Wanasema David Moringa aliyetua juzi aliyewaliza sana TP Mazembe, unaambiwa anacheka tu na nyavu, Makambo cha mtoto, Bigirimana Karengo wakiona cha moto. Nikienda tena bado pia na gazeti la Mtanzania michezo, wanasema Simba yatua nchini, Aussems atoa neno, Kindoki ampisha Mkongo Yanga. Gazeti lingine la Mtanzania michezo wanasema rekodi ya mrithi wa Makambo Yanga ni tishio, Simba kweli neema imefunguliwa. Tukiachana na habari hizo za magazeti yaliyotikisa siku ya leo asubuhi, tukiendelea na habari zingine, tutakuwa na habari hizi zingine za usajili. Timu nyingi jana zimemalizia usajili kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020. Wanasema Didan, kiungo wa zamani wa Yanga Sports Club na Singida United, Nizar Khalfan amejiunga na Pamba FC ya Mwanza kwa mkataba wa mwaka mmoja, huku wakionyesha timu ya Yanga Sports Club wakiwa wanaendelea mkoa kwa mkoa kukusanya kijiji kwa ajili ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 2019, kilele cha wiki ya wananchi. Kuna habari inasema hivi, taarifa kwa wanayanga wote, aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Sports Club ndugu Tobias Lingalangala ameniagiza niwatangazie wanayanga wote wa mikoa yote Tanzania kuwa atatoa shilingi 100,000 kwa kila mkoa.
Utakaoleta watu wasiopungua 60. Hadi sasa ameshatoa 100,000 kwa mkoa wa Mwanza baada ya kufikisha idadi ya watu 60. Na mkoa utakaofikisha idadi hiyo tafadhali tuwasiliane ili kupata kiasi hicho kilichoahidiwa. Unakosaje? Kwa mfano tarehe 4 mwezi wa 8 2019 pale Temeke kwa Mkapa. Deo Muta, katibu wa hamasa klabu ya Yanga Sports Club. So wanasema kwenye mkoa wenu jiorganize, mashabiki wa Yanga 60 mtapewa 100,000 ili na nyie muweze kufika kwenye kilele cha wananchi, ambapo kutakuwa kuna mechi ya kirafiki nikimaanisha timu ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania, lakini pia na timu ya Kariobangi Sharks kutoka nchini Kenya. Ya bado pia wanasema kwamba kuna ule msemo wa iga ufe. Inasemekana kwamba msemo huo ulianzishwa na klabu ya Yanga katika moja ya tawi la Yanga, tawi hilo linaitwa Yanga Kiwalalala. Ni kwamba tawi hilo ndio lililoanzisha msemo wa iga ufe. Sasa wanasema timu ya Simba Sports Club ni timu ambayo kidogo wameiga msemo huo, lakini timu ya Simba wenyewe msemo wao unaitwa Iga Ufe, this is next level, na mambo mengine kama hivyo. So wanayanga wanalalamika kwamba timu ya Simba Sports Club wamekosa ubunifu kwa kuiga msemo wao wa Iga Ufe kutokana na tawi la Yanga Kiwalalala. Sasa ndio habari inavyosema. Nikienda na habari zingine, wanasema kwamba rasmi klabu ya PSG imekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa Senegal Idrissa Gana Gueye kutoka klabu ya Everton kwa dau la pound milioni 28. Wanamwonyesha mchezaji wa timu ya Real Madrid ambaye alikuwa ameenda kwa mkopo timu ya Bayern Munich, James Rodriguez. Akiwa Real Madrid amecheza michezo 111, magoli 36, assist 40, lakini bado pia na trophies 07. Wanasema mchezaji huyo tayari amemaliza mkopo wake alivyokuwa katika klabu ya Bayern Munich. Sasa anarejea timu yake ya zamani, timu ya Real Madrid. Nikiendelea na habari za usajili ambazo timu nyingi zimemalizia usajili siku ya jana ambao ulikuwa hujaujua before, wanasema Adil Dan aliyekuwa goalkeeper wa Ndanda FC D Hassan Makonga amejiunga na klabu ya Coastal Union ya Tanga kwa mkataba wa mwaka mmoja. Huku nje ya Tanzania wanasema mshambuliaji wa Juventus Moise Kean amekubali kujiunga na klabu ya Everton ya Uingereza huku akisubiria mazungumzo kati yake na klabu ya Juventus na Everton endapo atafikia makubaliano. Kwa mujibu wa Daily Mail, Juventus wapo tayari kumwachia kinda huyo kwa dau la hiyo milioni 40. Huku pia wanasema Dudan, klabu ya Proline FC ya Uganda imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa Yanga Sports Club na Simba Sports Club Hamis Diego Kiza akitokea Viper FC ya nchini humo, huku akionyesha picha pre-season friendly match zikiwa zimesalia siku zisizopungua mbili kati ya Yanga Sports Club na Kariobangi Sharks ya nchini Kenya, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wanakwambia washtue na wana tarehe 4 mwezi wa 8, taifa sio ya kukosa. Huku pia kwenye issue ya usajili uliomalizika siku ya jana wanasema goalkeeper wa Ndanda FC D Makonga amejiunga na klabu ya Coastal Union kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kama ilivyo siku ya wananchi tarehe 8 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 8 nchi nzima itatetemeka. Kuna forward moja hatari sana anawasi mjiandae kisaikolojia. Forward huyo ndio yule yule kutokea DRC Congo ambaye ametua kwa siku ya jana. Huku pia tukiangalia habari nje kidogo ya Tanzania wanasema anasema nitarejea Premier League, huyo ni Jose Mourinho. Sasa unadhani atatumikia timu gani huyo kocha hatari zaidi ambaye akitua kwenye timu yako misimu miwili lazima unase kikombe? Ya kama ilivyo hapo. Lakini bado pia na habari tena nje ya Tanzania wanasema bad news kwa mashabiki wa Manchester United, mlinzi wa klabu hiyo ya Manchester United Eric Bailly atafanyia operation hivi karibuni itakayomfanya akae nje ya uwanja kwa muda wa miezi mitano. Get well soon Eric Bailly 24. Ya habari nyingine inasema kwamba kama Pogba hataki kubaki, nafikiri haileti maana ya yoyote kuendelea kumng'ang'ania. Huyo ni Ibrahimovic, kwamba kama Paul Pogba hataki kuendelea na timu ya Manchester United haina haja kumng'ang'ania, mwache aende anakokutaka, maana haya ni maisha ya soka, kila mtu anafanya anachokitaka. Hiyo ilikuwa ni moja ya kauli ya Ibrahimovic akiwashauri Manchester United kwamba mchezaji kutokea timu ya Ufaransa Paul Pogba kama hataki kuendelea na Manchester United wasiendelee kumng'ang'ania, labda wamwachie aende zake. Huku pia wanasema mlinzi wakati wa klabu ya Arsenal ambaye ndiye nahodha wa kikosi hicho Laurent Koscielny mwenye umri wa miaka 33 bado anataka kuondoka klabuni hapo msimu licha ya mazungumzo yanayoendelea kati yake na klabu yake ya Independence. Ya timu ya Simba Sports Club nayo wameachia uzi mpya utakaotumika kwenye msimu huu wa 2019 2020. Sasa uzi huo wa Simba wa nyumbani ugenini unaupa asilimia ngapi?
Mimi naupa asilimia 100 kwa 100, ila sijui wewe unaupa asilimia ngapi uzi huo utakaotumika msimu huu wa 2019 2020. Huku pia wakionyesha mwanajeshi wa Jangwani Ali Mtoni, fundi wa kukaba mpaka kivuli, ndivyo wanavyosema kwamba huyu ni beki mmoja hatari sana wa timu ya Yanga Sports Club ambaye anategemewa. Wanakwambia huyo anakaba mpaka kivuli. Je, unakubaliana na kauli hiyo kwamba Ali Mtoni ni beki mmoja hatari zaidi ambaye anakaba hadi kivuli? Unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section, ukiwa na mtangazaji wako hapa The Bad and Baddest presenter H A M M A D underscore moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Azamadi Sports, akibado pia na mtandao wa Facebook Aziam TZ. Usiache kutazama High Tech TZ na kuwekea clip zile ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii wakionyesha
Woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Wana Yanga.